Jamii hiyo akisema kuwa licha ya kupata baadhi ya huduma hizo bado wanakabiliwa na changamoto ya kupata huduma nyeti ambazo huhitajika kwa binadamu. Wakizungumza baada ya kutoka kwenye ofisi ya usajili wa cheti za kuzaliwa mjini Kwale, wamesema ugumu wa kukosa kitambulisho unawakosesha haki.
Kama mama tukipata ujauzito tukaenda hospitali, sisi hatutambulikani kama ni wananchi wa Kenya mpaka tuna vitambulisho tupatiwe nini? Linda mama. Kama hatuna linda mama, kama ni kitu uzazi tunashughulikiwa huduma nyingine, lakini kitu uzazi mpaka tuwe na linda mama ndio tutahudumikiwa kama mwananchi wa kawaida. Kama hatuna linda mama na ni ukosefu wa vitambulisho. Kama hatuna linda mama, basi tunagharamia ile gharama inayotaka mwenyewe daktari vile.
Watoto wetu wakizaliwa hawawezi kuandikishwa kwa sababu ya kuwa sisi wenyewe mpaka tuna vitambulisho. Kwa vile hawaandikishwi, hilo ni changamoto ambayo kama zinatupata. La kwanza hilo. La pili, kama unavyojua katika Kenya hii kama kuna kitambulisho, hakuna kitu hata kimoja ambacho kwa unaweza kuandikishwa. Labda dawa. Dawa tuwashukuru tuwapewa bure, hazina habari ya kitambulisho. Lakini la kushangaza, ikiwa dawa tunapatiwa, kwa nini huduma nyingine hatuzipati? Kwa sababu kwa kitambulisho.
Kuweza kufanya application through late birth registration procedures, lazima uwe na kitambulisho ya mama na baba, na hiyo hawana. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, na kuna watoto ambao wanaenda kufanya mitihani na unahitaji birth certificate kujiandikisha kufanya mitihani. Lakini tuna imani kwamba hii serikali ambayo inakuja wataangalia issue ya Wapemba waweze kupewa uraia, wapate ID kama Wakenya wengine.
Thank you for watching Leo TV KE. We keep updating you by subscribe, like and share. Leo TV KE, Fukuto la Habari.